Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yasinta Elias. Ninawapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, tumruhusu Roho Mtakatifu aitahiri mioyo yetu. Moyo unatakiwa kutahiriwa. Utajiuliza, moyo huu na utahiri namna gani? Masikio yanatakiwa kutahiriwa. Lakini hivi vitu vyote hapana, tuanze tu na moyo. Moyo unatakiwa utahiriwe. Moyo unatahiriwa namna gani? Bwana ndiye anayeweza kuutahiri moyo wako. Wewe peke yako hutaweza. Moyo unabeba vitu vingi sana. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ni nani awezaye kuujua? Bwana tu ndio anaweza kuujua huo moyo. Maana anavijaribu viuno, anaichunguza mioyo na kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Lakini sasa mpe nafasi autahiri moyo wako, aubadilishe moyo wako. Biblia inasema nitatoa moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama. Mpe nafasi Roho Mtakatifu, mpe nafasi Bwana augeuze moyo wako, auondoe ule moyo usiofaa, akupe moyo mpya, akupe moyo uliojua kupondeka, moyo wenye kujua kunyenyekea, moyo wenye kuweza kugeuka. Biblia inasema unigeuze e Bwana, nami nitageuka. Kwamba Bwana anataka urudi. Maandiko yanasema, lakini hata sasa asema Bwana Mungu, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kwamba umrudie Mungu kwa moyo, ili Bwana autahiri moyo wako, ili Bwana auchonge moyo wako, ili Bwana augeuze moyo wako, ili Bwana akufanye upya. Na Bwana akiutahiri moyo wako, kabla wewe hujajua kwamba Bwana ameutahiri moyo wako, watu wanaokuzunguka wataanza kusema, sasa hivi anasali, sasa hivi ni mpole, sasa hivi ni mwema. Vile vinavyotoka kwenye moyo. Bwana atajaza mema. Bwana ataondoa magugu kwenye moyo wako. Bwana ataondoa miba. Bwana ataondoa mishale. Bwana ataondoa maneno yenye sumu. Biblia inasema sumu ya fira iko chini ya ulimi, kwamba neno mtu atakalokuambia litakuumiza, litakuwa sumu. Lakini Bwana akiutahiri moyo wako, utajaa maneno yenye neema, yenye kujenga, yenye kuhurumia, yenye kutia moyo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana autahiri moyo wako. Na ili Bwana autahiri moyo wako, yeye hakulazimishi. Anakuambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wewe utakapokwenda kwake, Bwana atakugeuza, Bwana atakubadilisha, Bwana atakutendea mema. Moyo utahiriwe, moyo uondoe yale matakataka, mauchungu yale yatoke, mafarakano yatoke, mafitina yatoke, uadui uondoke, kiburi na majivuno viondoke. Moyo inabidi utahiriwe. Tukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 4 na mstari wa 4, tuone maneno ya Mungu yanasemaje. Inasema, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikawaka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba mrudie Bwana, nenda kwa Bwana, jitahiri moyo wako, fanya juhudi kwamba nimetumikia dhambi inatosha. Sasa nataka kumtaka Bwana, nataka kumtafuta Bwana. Moyo utahiriwe. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Wewe mwenyewe utakapoamua kwamba unahitaji kuutahiri moyo wako, unahitaji kubadilika, unahitaji kugeuka, unahitaji kuyafanya mapenzi ya Mungu, ndivyo utakavyopata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa wazao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako. Kwenye Yeremia anasema jitahiri mwenyewe, mwenyewe amua kwamba nayaacha haya maovu yote, maasi yote, nayaacha na kwenda kumtumainia Bwana na kwenda kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa Mungu, amua wewe kama wewe, amua wewe mwenyewe kwamba ninahitaji kubadilika, ninahitaji kugeuka, ninahitaji kumtafuta Bwana. Jitahidi, Bwana autahiri moyo wako, Bwana augeuze moyo wako, Bwana akufanye upya, Bwana ayaondoe maovu ndani yako. Usiyatafakari maisha yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3, maneno ya Mungu yanasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesurubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Bwana Yesu apewe sifa. Kubali moyo wako utahiriwe. Achana na mambo yasiyopasa na mambo yasiyofaa. Achana na mambo ambayo hayana umuhimu katika maisha yako. Mpe Roho Mtakatifu nafasi autahiri moyo wako, akuondoe katika shutuma, lawama, maneno yasiyofaa. Moyo wako utakaswe, moyo wako ufanywe upya. Bwana autahiri moyo wako ili upate kuwa mtakatifu tena ufanikiwe. Ni lazima moyo wako utahiriwe. Bwana atautahiri moyo wako, atakuondoa katika mitego ya yule mwovu ambaye anakupa dhambi za hapa na hapa, anayekukosesha ili kwamba usipate muda wa kuyatafakari mapenzi ya Mungu. Bwana anataka umtafute yeye, umwabudu yeye, umwamini yeye, maana ndiye Mungu wako. Bwana atautahiri moyo wako. Bwana akubadilishe, Bwana akutunze, Bwana akutendee mema. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasemaje? Wana wa Israeli wakasafiri kutoka visima vya Ben-Yaani kwenda Mosera. Haruni akafa huko, akazikwa huko. Eliezeri na wanawe wakamtumikia, walitumika utumishi wa ukuhani baada yake. Wakasafiri kutoka huko kwenda Guoda, wakatoka Guoda wakaenda Yobatha, nayo ni nchi ya vijito vya maji. Na wakati huo Bwana alitenga kabila la Lawi walichukue lile sanduku la agano la Bwana, wasimame mbele za Bwana na kumtumikia na kuwabarikia watu kwa jina la Bwana hata hivi leo. Ndipo wasiwe na fungu Lawi wala urithi pamoja na nduguze. Bwana ndiye urithi wake, kwa mfano wa vile alivyomwambia Bwana Mungu wako. Nitakaa mle mlimani kama hapo kwanza siku 40 mchana na usiku.
Nikasikiliza wakati huo huo asitake Bwana kuwaangamiza. Bwana akamwambia, ondoka, ondoka safari yako mbele ya watu, nao wataingia na kumiliki nchi niliyowapia baba zao kuwa nitawapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mutoke muende kwenye nchi ninayowaambia. Wakati wanaendelea kwenda, Haruni akafa. Wakati wanaendelea kwenda, Musa akafa. Wakati wanaendelea kwenda, lakini bado Mungu aliendelea kuahidi, na hawa watu walivyokuwa kwenye mioyo yao kumejaa magovi, Mungu akawaua. Mungu akawaua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na shingo ngumu. Sasa tusiwe kama hao. Ukisoma tena kwenye Kutoka 32 utaona jinsi Mungu anavyosema. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 11 mpaka wa 14. Bwana akanena na Musa akamwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama ilivyotokea hesabu yao, ndiyo utakayompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake. Hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao hapo utakapowahesabu. Nacho watakachokitoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli ni gera 20. Nusu shekeli kwa sadaka ya Bwana. Kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa, tangu ambaye umri wake ni miaka 20 au zaidi, atatoa hiyo sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba hawa wana wa Israeli walipokuwa wametoka huko, Bwana akasema kwamba hawa ni dhabihu, ni sadaka. Mungu alikuwa na nia ya kuwatahiri mioyo yao ili kwamba wampende Bwana, wamwabudu Bwana, wafanye agano na Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema, lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawa adui, akapigana nao. Tuitahiri mioyo yetu kwa Bwana, tusiwe waasi. Tuitahiri mioyo yetu kwa Bwana, tukubali kuongozwa na Bwana. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Naitwa Yasinta Elias.